Nilipompigia simu akapokea, nikamwambia kuna juzi nikupigia simu ila niliambiwa haipatikani, sijui tatizo lilikuwa nini, sababu nilikuwa nataka nikutumie hela kula. Akaniambia inasumbua chaji, hata jana yenyewe mimi nimekupigia simu ukawa hupatikani. Nikasema huku si unajua kijijini huku simu yenyewe ilizima chaji. Akaniambia sawa. Kweli nikaenda nikamtumia hela. Nilipomtumia hela akatumia feri. Sasa changamoto ilikuja vipi? Nilimwambia bosi kwamba mimi nataka nirudi sababu kazi nishaandikia. Nataka nirudi nyumbani, kama mambo yakiwa vizuri utanipigia simu tuje kufanya kazi. Akanambia hamna, wewe mradi ushaandikia na ushanipa hesabu, cha kufanya nini hapa? Tunanunua vifaa, tushanunua vifaa, unafanya kazi. Kwangu mimi ilikuwa changamoto sana. Sababu mimi nilitegemea nikishaandikia ile kazi nirudi nyumbani, afu bosi anipigie simu, mimi ndo niende kufanya kazi. Lakini sasa bosi mwenyewe akataka vile vifaa mradi nishamwandikia, akataka akishanunua tufanye kazi. Yani mimi nisirudi tena nyumbani mpaka nimalize kazi. Kwangu mimi ilikuwa changamoto. Lakini kwenye utafutaji nikaona acha nifanye kazi, nitamuelewesha mke wangu ataelewa. Kweli nikampigia simu mama mtu, nikamuelewesha hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, mbona na bosi kataka mimi nifanye kazi, nikimaliza ndo nirudi. Akaniambia sawa, wewe fanya kazi. Lakini mke wangu alilipokea kwa haraka sana, sawa, bila mashaka wote, hata kuniuliza kwa nini hivi na hivi, mimi unaniachana nani hivi na hivi. Yaani hakuuliza, hakulia wivu hata kidogo. Mimi nikaona
Na sio kawaida yake.
na sio kawaida yake, nikaona sawa, ipo kawaida tu. Kweli nikafanya ile kazi, nilipofanya ile kazi ilikuwa finish ya kwanza nikamaliza. Nilipomaliza sikumpigia simu mke wangu kama narudi, nilikuwa nataka nifanye kama surprise fulani hivi. Kweli nikakusanya zawadi pale, fanya zawadi, nikarudi. Sasa narudi pale, nafika nyumbani nakuta mlango umefungwa.
Kwa ndani.
Na nje nakuta kufuli. Nilikuta kufuli, alafu mimi funguo nilikuwa sina. Nikampigia simu mke wangu nimuulize uko wapi, simu ikawa inaita tu haipokelewi. Inaita tu haipokelewi. Nikaona huyu kaenda wapi? Nikajifikiria labda atakuwa kaenda nyumbani, labda kakaa hapa mpweke mwenyewe kachoka. Nikapiga simu kule nyumbani, sababu nyumbani kulikuwa Mwananyamala. Nikapiga simu nyumbani, lakini nyumbani akapokea mdogo wangu, nikaongea naye, wifi yako yupo? Akanambia hamna, mbona wifi hajaja tangia siku hiyo uovu safiri sijamuona. Nikasema sasa atakuwa kaenda wapi? Na sio kawaida yake. Na akiondokaga ananiagaga kipindi mimi sijasafiri. Mbona sasa hivi katoka afu hajaniambia kaenda wapi? Mimi nikapotezea. Sababu nikaona hapa nishachoka na mizigo mingi. Nikasema hapa subiria ni mizigo niweke kwa jirani yangu, sababu nyumba ilikuwa ya ndani. Nikasema acha niweke kwa mpangaji wangu, mpangaji mwenzangu, mimi niende kwa rafiki yangu kuvuta vuta muda mpaka ataporudi.
Pengine labda kuanza kuwauliza majirani.
Hamna, sikuuliza sababu je mapenzi yetu. Sikutaka kumhusisha mtu wote. Kusema eti mke wangu kaenda wapi hivi na hivi. Sikutaka kuuliza wala nini. Sababu sijajua kipindi wameondoka, sababu kipindi napanga pale sijakaa muda mrefu, tulikuwa tujajenga mazoea yale ya kusema tumuulize mke wako eti bwana mke wangu kaenda wapi. Sasa ilikuwa vigumu sana. Mimi nikaenda kwa rafiki yangu, nilienda kwa rafiki yangu nikamkuta mke wake, sijamkuta. Nikasema nikampigia simu pia rafiki yangu akawapokea. Nikamuuliza shemeji, kana huyu katoka muda gani? Akaniambia huyu katoka tangia asubuhi, ila yeye hajaniaga anaenda wapi, sababu hata begi lake la vifaa vya kazi lipo. Nikasema haya. Nikashindwa pale kukaa sababu kulikuwa na shemeji yangu. Nikashindwa kukaa, nikabidi sasa nitoke hapa nifunge safari niende nyumbani. Kweli nikafunga safari nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nimekaa, cha ajabu kila nikipiga simu haipokelewi, kila nikipiga simu haipokelewi. Ilinipa mashaka sana na wasiwasi. Nikakaa nyumbani mpaka saa 2 usiku. Kila nikipiga simu haipokelewi. Sasa ikabidi nitoke nirudi kwangu.
Nakumbuka pia kwenye begi langu ulikuwa na nyundo. Ikabidi sana nivunje ile kufuli.
Na hiyo ilikuwa muda gani sasa?
Muda
Muda ambao umekaa mpaka mke wako hajafika, na hapo umeamua maamuzi ya kuvunja kufuli ilikuwa muda gani?
Hiyo ilikuwa saa 3 usiku. Sasa mpaka saa 2.
Ulifika saa ngapi?
Pale mimi nilifika asubuhi. Ilikuwa kama saa 2. Saa 2 nimekaa kwa shemeji yangu nikaenda saa 5. Saa 5 shemeji yangu baada ya kuniambia rafiki yangu hayupo ikabidi niende nyumbani. Nilipoenda nyumbani sasa nikakaa mpaka saa 2, kila nikimpigia simu apokei. Ikabidi niende nyumbani, nimekaa sasa mpaka nampigia saa 2 mtu apokei, ilinipa wasiwasi sana na mashaka. Sasa ikabidi sasa nirudi nyumbani kwangu nikaangalia kama hajarudi nivunje kufuli. Kweli nikavunja kufuli, nikaingia ndani, nikapumzika. Sasa cha ajabu nikaona acha nipige tena simu, saa 3 inaenda. Saa 3 na saa 3 inaenda na nusu. Nikapiga simu, nilipopiga simu cha ajabu simu nashangaa inaita ndani, sababu alikuwa hajaweka mlio. Nikasema sasa huyu kaenda wapi mpaka kaacha simu?
Ndani mwako.
Na ile najiuliza kidogo nakuta mke wangu anarudi. Mke wangu anarudi lakini alikuwa tofauti sana. Yaani mke wangu alirudi lakini alikuwa amelewa. Ilinipa mashaka, nikamuuliza wewe, hivyo ndo mke wangu au mtu mwingine? Yule mwanamke aliniangalia hajanijibu. Yeye akaingia kitandani akalala. Nikashangaa kwanza, ya kwanza nishika kana butwaa, nikaona kwa nini? Na yani naona macho yangu au huyu ndo mke wangu? Iliniumiza sana.
Na wakati upo nayo je, umeona hata siku moja kunywa kutumia kilevi?
Hata siku moja haijawahi kutokea kwa mke wangu hata siku moja kipindi nipo naye. Yaani paka anaondoka pale haijawahi kutokea. Sasa ikabidi nilale, asubuhi nimuulize vizuri tatizo nini. Kweli nikalala. Asubuhi pia mke wangu naona kakasirika pia vile vile. Ikabidi nimuulize sasa, kani mke wangu tangia nimerudi hujaniuliza hali yangu, hujaniuliza huko kazini kupo vipi? Wewe umechukua yani umerudi tu jana umelewa na sio kawaida yako. Unaanza na kuuliza unijibu. Kani mke wangu nimekosea nini? Tatizo nini? Hebu niambie. Akanambia hamna tatizo. Nikamwambia sio kweli. Kama hamna tatizo mbona umenikasirikia? Akanambia hamna, mimi ndo nilivyo. Nikamwambia sio kweli. Nakujua vizuri, tumekaa kwa muda mrefu tangia hatujaoana, nakujua vizuri. Akanificha, hajaniambia chochote. Sasa kesho yake asubuhi ikabidi sasa nitoke hapa niende kwa rafiki yangu. Kweli nilimkuta, sababu alikuwa kama mtu ambaye pia amenipita umri fulani. Pia alikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda sana kumuomba ushauri kama kuna vitu ambavyo vinatokea tofauti tofauti, masuala ya kazi na maisha na vitu vingine. Ila siku hiyo nilienda kumwambia masuala ya mke wangu jinsi alivyobadilika. Nikamuelezea rafiki yangu, bwana, mke wangu mimi jana nimerudi, lakini tangia nilivyorudi kazini nyumbani sijamkuta na sijaelewa alienda wapi, na simu kaacha ndani. Akanambia hamna bwana, ndugu yangu, sio kweli. Nikamwambia ndio hivyo ndugu yangu. Akanambia labda alienda kwa mama yake bwana. Nikamwambia sasa anaenda kwa mama yake anaacha simu kwa? Anasema labda alisahau kipindi anatoka. So unajua wanawake wakishatoka muda mwingine wanakuwa vitu vingine wanavisahau. Nikamwambia sawa. Lakini cha ajabu amerudi amelewa na sio kawaida yake. Nimekaa naye miezi 5 sijawahi kumuona hata siku moja akitumia kilevi chochote. Akanambia amelewa eh. Akamwambia hamna bwana. Wewe bwana utakuwa labda ulimfikiria vibaya, ulimnusa. Nikamwambia sijamnusa. Sasa umejuaje kama kalewa? Nikamwambia kwa jinsi vile alivyoingia ndani na alikuwa na chupa ya bia. Akamwambia bwana sio kweli. Rafiki yangu yani alikuwa kama anamtetea fulani hivi mke wangu. Mimi sikuleka akilini sana, nikalipotezea. Sasa kuna kipindi nilitoka hapa nilienda Sinza kwa rafiki zangu.
Na kwa rafiki zangu, sababu ile yani nilikuwa na mawazo sana. Kwa nini mke wangu kabadilika ghafla? Afu hatuna hata muda mrefu kwenye ndoa yetu. Kweli nikaenda kwa marafiki zangu pale. Ni kwa kweli sio mtu wa kunywa, wa kutumia kilevi wala sigara. Saa ikabidi ninywe pombe kupunguza yale mastress niliokuwa nayo. Kweli marafiki zangu walinishangaa sana, nilikuwa sio mtu wa kunywa. Wakaniambia, kulikoni mbona leo unakunywa? Nikamwambia hamna. Siku moja moja sio mbaya. Sababu kunywa sio kama labda mtu ukinywa labda ndo mlevi. Akaniambia, ah sawa kama hivyo. Wakaniletea bia sababu alikuwa mhudumu. Kwa hiyo tukawa tunapiga story na yule rafiki yangu, akaniambia, ila ndugu yangu kuna kitu nataka kukuambia. Ila sitokwambia kipindi upo hivyo. Tafute maji makavu nitakwambia.
Huyo sasa ndugu ya huyo jamaa wako ambaye upo naye hapo nakunywa bia.
Huyo ni rafiki yangu ambaye wa Sinza. So huyo ambaye fundi mwenzangu. Nikamwambia sawa, nitakutafuta ndugu yangu, ila kwa sasa hivi sitaki masuala ya ushauri wala sitaki masuala yote kwa sasa hivi, niache kwanza ninyi kwanza nitulize mawazo. Kweli nilikunywa, ifika saa 5 usiku nikarudi nyumbani, nikamkuta mke wangu kashalala, nikamkuta kashapika chakula akaniwekea. Kile chakula mimi nilishindwa kula. Sababu nilikuwa hamu ya kula nilikuwa sina. Ikabidi sasa mimi nilale chini sababu sikutaka hata kulala naye. Nikalala chini asubuhi nikajifikiria, lakini haya sio maisha. Labda kuna kitu nilimkosea mke wangu. Alafu hataki kuniambia. Kweli nikamkalisha tena chini mara ya pili. Nikamwambia mke wangu, kani kuna kitu chochote ambacho mimi nilikukosea unashindwa kuniambia? Akanambia hamna kitu cha nikosea. Mbona umebadilika? Akanambia kani nimebadilika vipi? Nimebadilika rangi, nimekuwa kinyonga au vipi? Yaani hata yale majibu ambayo alikuwa ananijibu tofauti na yale ambayo alikuwa ananijibu zamani, hata kumuuliza na kujibu kistaarabu. Akanijibu kwa shortcut fulani hivi. Sasa mimi nikawa inanipa sana mawazo. Sasa tena napigiwa simu kazini, naenda kufanya kazi lakini sipo sawa. Nafikiria nyumbani, na nikirudi nyumbani pia hakuna amani. Hata kama mtu kuna kitu umekosa, mtu anakuambia bwana mimi nimekosa, umekosea kitu fulani mume wangu hivi na hivi, inabidi ujirekebishe. Ndio inavyokuaga.
Ukuwaza labda kuwatafuta wazazi wako ama wazazi wake ili mjaribu kuongea mambo ya.
Hamna, sikuwaza kuwatafuta wazazi wake wala wazazi wangu, kwa sababu kwenye ndoa yetu ilikuwa yani muda mchache sana, ilikuwa haina muda mrefu. Tuseme wazazi kwenda kuwapekea taifa kama wale, pia wazazi kwa upande wa wazazi wangu mimi watajisikia vibaya. Ndio maana sikutaka kwenda hata kuambia wazazi wangu wala wazazi wake. Basi pale nilipotoka pale nikaenda kazini, nikarudi. Hivyo nikaona haya sio maisha. Haya sio maisha. Sasa cha ajabu simu yake ikaingia meseji.
Hapo simu nao wewe.
Simu kipindiko yeye yupo nje anafua, simu kaiweka ndani. Nikaishika mimi. Sasa katika kuishika mimi nikakuta meseji imeandikwa, niambie mpenzi, huyo kasharudi. Ile ilinipa wasiwasi sana. Kaona mpenzi nani yake huyo? Ikabidi sana nipotezee, lakini ile namba nilisave. Nikaichukua ile namba nikasave kwenye simu yangu. Niliposave kwenye simu yangu sikumtafuta kwa muda ule yule mtu. Nikakaa, yule mtu alikuwa anajiaminisha sana. Yaani mpaka usiku nakuta anapiga simu. Nimetulia na mke wangu anapiga simu.
Na wewe unapokea.
Mke wangu alikuwa hapokei. Alikuwa hii simu ikipigwa apokee. Nikamwambia hiyo simu yako inaita muda mrefu, kwa nini upokei? Yeye anijibu. Anaangalia, anakata, akawa anachati. Sasa akawa wanachati sana muda mrefu. Muda mrefu sana. Nikamuuliza mke wangu unachati na nani? Akaniambia anachati na rafiki yangu nilosoma naye. Nikamwambia rafiki yako, ah sawa. Sasa ikafika kipindi nikaanza mabadiliko, mpaka muda mwingine saa 3 usiku anakuambia bwana mimi natoka naenda zangu Naenda zangu nyumbani kuna matatizo. Nikamwambia saa 3 usiku kuna matatizo mke wangu. Kwa nini sasa wazazi wako usinipigie mimi simu? Wakaniambia bwana kuna 1 2 3, mimi nikakupa ruksa. Nikamwambia amna bwana, mama simu hana. Simu hana.
Sasa taarifa ipoteje?
Taarifa ya simu alipiga yeye mwenyewe anavyosema kwamba kapigiwa simu, lakini simu alompigia kaka yake. Kaka yake anakaa Mbezi. Alimpigia bwana nyumbani kuna shida. Yeye akanambia mamake simu hana. Nikaona kama kuna matatizo sawa, nikamruhusu kweli akaenda. Sasa.